Maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane hufanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 mwezi wa Agosti kila mwaka, na kitaifa maadhimisho haya kwa mwaka huu yanafanyika katika viwanja vya Mwakangale manispaa ya Mbeya. Aidha, kwa sisi ukanda wa Magharibi, maadhimisho haya yanafanyika katika mkoa wetu wa Tabora, ambapo ni sisi Tabora na Kigoma kwa ukanda wetu wa Magharibi, na maadhimisho haya yatafanyika katika viwanja vya Ipuli katika manispaa ya Tabora. Kauli mbiu ya Nane Nane mwaka huu 2023 ni vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Kauli mbiu hii inadhihirisha mchango wa vijana na wanawake katika uzalishaji, lakini katika mnyororo mzima wa uongezaji wa thamani ya mazao ya chakula. Lengo la maonyesho ya Nane Nane ni kusambaza teknolojia bora katika mnyororo wa thamani kwa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini pia ni kuwawezesha vijana wakina mama kuweza kupata masoko, lakini pia kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo. Viwanja vya kanda ya magharibi viko Ipuli kwa manispaa ya Tabora, na kanda hii inaundwa kama nilivyosema na mikoa miwili ya Kigoma na Tabora. Washiriki katika maonyesho haya ni wakulima, wafugaji, wavuvi na wadau wengine ambao kwa njia moja au nyingine wanashiriki katika hatua tofauti za mnyororo wa thamani, ikiwemo wajasiriamali wetu ambao wanaongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo, uvuvi na mali asili ikiwemo ufugaji wa nyuki na mazao ya biashara ya mbao na vitu kadha wa kadha. Taasisi mbalimbali zikishirikishwa, taasisi za fedha, mawakala wa serikali, vyama vya ushirika, washiriki kutoka katika vyama vikuu, lakini vile vile mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na mashirika yetu ya serikali. Kwa hivyo, ndugu wanahabari, kama nilivyosema, maonyesho haya ni sehemu nzuri ya kujifunza na kuona uhalisia, kwani kuna mashamba darasa ambayo wenzetu wa tafiti za kilimo watakuwa wamepanda na wanaonyesha jinsi ambavyo mavuno yanatokea. Kama wenzetu wa TARI wanazalisha mbegu mbalimbali, kwa hivyo mtaona aina ya mbegu ikiwemo mbegu ya mahindi na jinsi ambavyo inakuwa na ubora wake, lakini pia mtaona mbegu za michikichi jinsi ambavyo inakuwa na kwa muda mfupi. Kwa hivyo ni elimu tosha kwa kila mmoja kwenda kujifunza. Kutakuwa na teknolojia mbalimbali, wataonyesha mifano ya mabwawa ya ufugaji wa samaki, lakini pia bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula vilivyosindikwa na wajasiriamali wetu, na ambapo inaweza ikawa pia ni soko zuri kwa wananchi kwa ujumla. Ndugu wanahabari, kupitia vyombo vya habari nawakaribisha sana mkoa wa Tabora na wananchi kutoka Kigoma na umma wa Tanzania kwa ujumla kuhudhuria maadhimisho haya ya Nane Nane ambayo yameanza tangu jana, lakini leo tunasema ndio yanaanza rasmi na yatafika kilele tarehe 8, na walengwa wakuu wa maadhimisho hayo ni wananchi wote kwa ujumla. Nawakaribisha wananchi wote kushiriki katika maadhimisho hayo na kuhakikisha kwamba fursa hii hatuikosi. Ni fursa adhimu, kwani kuna mambo mengi sana tutaweza kujifunza. Nimalizie kwa kukumbusha tu kauli mbiu ya mwaka huu ni umuhimu wa vijana na wanawake kama msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula.